Nayo katika Amka na BBC hii leo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni aufahamisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa sababu ya kupeleka majeshi ya Uganda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini raia wa Kongo wanahisi vipi?
Hatutakimbia tena kwenda mobili, hakuna tunalala. Nanda basoda yetu wanakuya ungana na basoda yetu ya Kongo kumaliza vita ngatu kwena amani.
Mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi Abdulrazak Gurnah ameelezea hatua ya Uingereza na Ufaransa dhidi ya wahamiaji wanaojaribu kuingia katika nchi hizo kuwa ni ukiukwaji wa misingi ya kibinadamu. Tunamwangazia mwanaspoti Ntando Mtlakungu kutoka Afrika Kusini, miongoni mwa wanamichezo walioteuliwa katika tuzo ya BBC ya wanamichezo bora wa mwaka barani Afrika.
Hivi vitu vinaenda kihistoria, vizazi hadi vizazi. Yumkini kipindi hiko wakati uhuru unatokea, wengine tulikuwa hatujazaliwa, lakini uwepo wa historia hizo mpaka sasa hivi zinatufanya tujifunze vitu vingi, na sisi pia baadaye tuje tuwafundishe watoto wetu kwa vizazi vingine.
Na katika gumzo hii leo kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika sasa Tanzania, je, vijana wa Tanzania wanajinasibisha vipi na miaka 60 ya uhuru wa taifa lao? Nampisha mwenzangu Fatma Abdalla kwanza kupashe muktasari wa habari za dunia.
Shukran Caro. Kundi la watu waliojihami na silaha katika jimbo la Sokoto kaskazini mwa Nigeria wamevamia basi la abiria na kuwachoma moto takriban watu 30 hadi kufa. Watu saba wamenusurika na wanatibiwa katika hospitali iliyo karibu. Inasadikiwa kuwa waathiriwa walikuwa wakijaribu kuondoka katika eneo hilo ili kuepuka kuongezeka kwa ghasia. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Wanakijiji na wasafiri katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria wanazidi kulengwa na watu wenye silaha ambao huzunguka kwa pikipiki na kujificha misituni na mara nyingi huwateka nyara watu na kuwashikilia ili kudai malipo ya fidia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema mapigano baina ya wakulima na wafugaji ili kupata rasilimali ndio chanzo cha ghasia hizo.
Australia imejiunga na uamuzi wa kidiplomasia wa Marekani wa kususia michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi mjini Beijing mwaka ujao na kuthibitisha kwamba haitatuma maafisa au wanasiasa kwenye michezo hiyo. Waziri mkuu wa taifa hilo Scott Morrison amesema kuwa China imeshindwa kujibu wasiwasi wa Australia kuhusu rekodi yake mbovu juu ya haki za binadamu. Hata hivyo, Canberra pia imepiga marufuku kampuni ya teknolojia ya China ya Huawei kutoka kwa mtandao wa broadband wa Australia na kuwekeza katika nyambizi ya nyuklia huku ikishinikiza China kuchunguza chimbuko la COVID-19. Rais wa Marekani Joe Biden amemwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu wasiwasi wake mkubwa juu ya ujengaji wa vikosi vya Urusi karibu na Ukraine na kuonya kuhusu vikwazo vikali vya kiuchumi iwapo vita vitaongezeka. Wakati wa mkutano wao wa kilele kupitia mtandao, Rais Biden amesisitiza uungaji mkono wake kwa uhuru wa Ukraine na uadilifu wa eneo hilo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kulingana na mshauri wake wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan, Rais Biden alikataa matakwa ya Rais Putin ya hakikisho la usalama unaofunga kisheria ambao ungeondoa upanuzi wa jeshi la NATO au kupunguza uwepo wa jeshi la Marekani katika eneo hilo. Biden tayari amewaeleza viongozi wa Ujerumani, Ufaransa, Italia na Uingereza kuwa siku ya Alhamisi atazungumza na Rais Zelensky wa Ukraine. Ikielezea mazungumzo hayo kuwa ya wazi na ya kitaalamu, ikulu ya Urusi, Kremlin, ilisema Rais Putin alipendekeza kubatilisha vikwazo vyote vilivyokusanywa katika utendaji kazi wa ofisi za kibalozi.
Na polisi wa Ufaransa wamemkamata mtu anayeshukiwa kuhusika na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi yaliyotokea mwaka 2018, lakini ubalozi wa Saudi Arabia mjini Paris unasema raia huyo wa Saudia mwenye umri wa miaka 33 hajahusishwa na kesi hiyo na anapaswa kuachiwa huru mara moja. Mshukiwa huyo alizuiliwa mapema siku ya Jumanne alipokuwa akijiandaa kupanda ndege kuelekea Riyadh. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Yategea sikio kupitia Zenji FM visiwani Zanzibar, Gulf FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Yanapatikana pia katika internet bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza pia kutuachia maoni yako tukipata nafasi. Bila shaka msikilizaji, tutayasoma katika matangazo haya asubuhi hii. Uko nami Caro Robi, karibu tena. Tunaanzia nchini Uganda ambako Rais Yoweri Museveni ameufahamisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa na mabalozi wanaowakilisha mataifa yao nchini Uganda sababu ya kupeleka vikosi vya jeshi la UPDF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni siku ya saba tangu jeshi la Uganda kuanza operesheni zake mashariki mwa DRC wakishirikiana na jeshi la DRC kuwasaka wanamgambo wa ADF. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwa mara ya kwanza Rais wa Uganda Yoweri Museveni amezungumzia kuhusu operation ya jeshi la Uganda mashariki mwa Kongo ijulikanayo kama Operation Shujaa, kutokomeza ngome za waasi wa kundi la ADF ambao wamekuwa mwiba kwa wakazi wa mashariki mwa Kongo, na hivi karibuni wamefanya mashambulizi ya mabomu ya kujitoa muhanga katika jiji la Kampala na kuua watu 7 na wengine 30 kujeruhiwa. Museveni amefahamisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa pamoja na mabalozi wa mataifa mbalimbali nchini Uganda, wakiwemo balozi wa Marekani, Uingereza, Urusi na mataifa mengine katika ikulu yake mjini Kampala.
In the case of DRC, you must
Kuhusu suala la DRC, nafikiri mmesikia kuwa majeshi yetu yameingia mashariki mwa Kongo baada ya mazungumzo ya muda mrefu na Rais Felix Tshisekedi na wengine kabla yake. Tuliwapa mapendekezo yote, lakini kulikuwa na watu wengine waliohusishwa na kushindwa kumaliza matatizo ya mashariki mwa Kongo na kuwa na hali mbaya zaidi. Na hivi karibuni walitega mabomu, na hii sio mara ya kwanza, walifanya hivyo miaka 97, mwaka 2001 na kuua mashehe.
they had done it in the 7 2001. They have been killing sheikhs.
Leo ni siku ya 7 tangu jeshi la Uganda kuingia mashariki mwa Kongo wakishirikiana na wenzao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaka wapiganaji wa ADF. Jana maafisa wa UPDF wameanza kuzungumza na raia wa Kongo kuwafahamisha malengo yao ya Operation Shujaa, kutokomeza adui, sio kupora utajiri wa DRC kama walivyoelezwa na waasi, anaelezea Kanali James Kasule, mmoja wa makamanda wa UPDF.
These people were told
Hawa wananchi wameambiwa wamekuja na kisingizio cha wapiganaji wa ADF na kutuma jeshi lake kuja kupora utajiri wa Kongo, na ndivyo walivyodanganywa.
to steal wealth, that's what they were deceived.
Maafisa wa jeshi la Kongo wamewaomba raia wa eneo la mashariki kushirikiana nao kutokomeza wanamgambo wa ADF.
Mtu asikudanganya kwambie no, angalia hawa watu ndio wanasaidiaka enemy. Unasikia? Kama naye anje pale ile mabombe aende kupasuka kule Kampala. Sivyo? Juu hakuna mtu atafurahi tu aone mtu anakufa hivi. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Mwanadamu aishi miaka 102 na 3. Akufa kifo cha ugonjwa na kifo cha Mungu.
Raia wa mashariki mwa Kongo, sehemu zilizokombolewa na vikosi vya jeshi la Uganda na DRC, wameonyesha furaha yao.
Hatutakuwa na poka tena. Tena hatutakimbia tena kwenda Nobili. Tunakula tunalala. Tunasukuma kuya julisha namba basoda yetu wanakuya ungana na basoda yetu ya Kongo kumaliza vita ngatu kwenye amani.
Mpaka sasa serikali haijapeleka ripoti bungeni kufahamisha operation inayofanywa nchini Kongo. Waziri wa ulinzi wa Uganda alitarajiwa kufika bungeni jana, lakini hakuonekana.
Naam, ni ripoti ya Isaac Momena hapo. Na tukitoka huko tunaelekea katika masuala ya wahamiaji ambako mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi kwa mwaka huu Abdulrazak Gurnah ameelezea hatua ya Uingereza na Ufaransa dhidi ya wahamiaji wanaojaribu kuingia katika nchi hizo kuwa ni ukiukwaji wa misingi ya utu. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Siku aliyopokea tuzo yake, mwandishi wa riwaya mzaliwa wa Tanzania Abdulrazak Gurnah alisema haelewi ni kwa nini mawaziri wa Uingereza waliwataja wao kama ni wahalifu na wezi, wakati baadhi ya watu kutoka serikalini wanatoka familia za hao wahamiaji wenyewe. Rekodi zinaonyesha wahamiaji 26,000 wamevuka kutoka Ufaransa kuelekea Uingereza mwaka huu, huku mamia wengine wengi wakiwa wamekufa, na hii inatilia shaka katika hatua za serikali zinazotofautiana katika kuwasaidia wakimbizi.
It's as if they have had no experience of refugees.
Ni kana kwamba hawana uzoefu wa wakimbizi, ni kana kwamba hili ni jambo jipya ambalo halijawahi kutokea barani Ulaya kwa zaidi ya miaka 60 au zaidi.
It's as if this is a new thing that hasn't happened before. When Europe, of course, not alone other ages, but Europe over the last 50 or 60 years or so, or more, maybe 70 years, has had experience of wave after wave of refugees received them important contributors.
Wamekuwa na uzoefu la wimbi baada ya wimbi la wakimbizi ambao wamejitokeza kuwa wachangiaji wakuu kwa jamii ambazo zimewapokea.
Gurnah ameongeza kwa kusema kwamba ni matabaka fulani au makundi ya watu wachache ndio yanalengwa na kuonekana kama ni watu tofauti tangu miaka ya nyuma.
In Britain, these panic waves
Nchini Uingereza, mawimbi haya ya hofu ambayo huja kila baada ya miaka michache, shabaha yake hubadilika, lakini inaonekana bado kuna hofu kwa kundi lingine la watu ambao wamekuja na ambao watakuja.
that come every few years, target changes, but it seems there is yet always another panic of another group of people who have come to, who are coming rather, to overwhelm us.
Inaonekana kuna kitu ambacho kinakaribia kupangwa.
Caribbean people, Pakistanis, Indians.
Kweli ninaamini hivyo.
Well, I believe it is.
Gurnah ambaye kwa sasa ni raia wa Uingereza alionyesha pia mshangao kwa serikali ya taifa hilo baada ya kushindwa kumpongeza baada ya kupewa tuzo ya Nobel, lakini anaamini kwa sababu ni mhamiaji kutoka barani Afrika.
Naam, utafiti wa kijiolojia unaotumika kugundua mafuta na gesi chini ya bahari umewaghadhabisha watetezi wa mazingira nchini Afrika Kusini. Wanasema kuwa utafiti huo utakaoendeshwa na kampuni ya mafuta ya Shell utahatarisha maisha ya viumbe hai vya majini na kuvuruga mtindo wa maisha ya kawaida ya wakazi. Taarifa ya mwandishi wa BBC Vumani Mkhize inasimuliwa na Nasteha Mohamed.
Katika makao makuu ya kampuni ya Shell mjini Johannesburg, waandamanaji wanaandamana kudai majibu kutoka kwa msemaji aliyetumwa kukubali risala yao, lakini hakuna majibu kwa waandamanaji.
Ma'am, how are you going to respond when there's children starving?
Waandamanaji hao wanajaribu kunusuru ardhi kubwa ambayo inafahamika kama Wild Coast iliyoko katika eneo la mashariki mwa nchi yenye umbali wa kilomita 250. Ingawa sehemu kubwa ya Afrika Kusini imeendelezwa sana kwa majengo ya nyumba na mahoteli, sehemu hii ya ardhi haijaguzwa. Watu hapa wanapinga hatua ya kampuni ya Shell kwamba inatishia maisha yao. Benka Danke mwenye umri wa miaka 40 ameishi hapa maisha yake yote. Anafanya kazi ya kuvua samaki na kusaga mahindi kwa kutumia mawe kama walivyokuwa wanafanya vizazi kwa miaka.
Hapana, kwa jamii hii sisi sio maskini. Sisi ni wakulima, tuna viazi vitamu na kuuza. Tuna ardhi na mifugo. Wakianza kuchimba bahari, tutakosa riziki yetu.
Katika waraka, kampuni ya Shell inasema kwamba wana matarajio makubwa ya kufanya utafiti aina ya seismic na kwamba wanachukua tahadhari zote ili kulinda viumbe vya baharini. Lakini mwanasayansi Judy Mann hajaridhika na tamko hilo.
I find it really hard to believe that they
Nahisi ni vigumu sana kuamini kwamba hazisababishi madhara yoyote. Kwa kweli naona ni vigumu kuamini kwa sababu hatuoni mnyama aliyekufa. Hii haimaanishi kuwa hakuna athari. Kwa hivyo ukosefu wa ushahidi wa moja kwa moja, hii haimaanishi ndivyo ilivyo kwa athari kila wakati.
So lack of evidence doesn't always mean lack of impact.
Utafiti huo wa bahari ambao unafahamika kama seismic sio jambo geni nchini Afrika Kusini. Mamia ya utafiti huo umefanyika katika ufukwe wa bahari hapo zamani. Profesa Andrew Green anasema kwamba uchumi wa nchi inahitaji rasilimali kutoka baharini.
We need oil, we need gas.
Tunahitaji mafuta, gesi na mkaa. Hizi ni nishati za msingi, ni mbaya kwa mazingira, lakini ni rahisi kwa watu waliotoka kwa nchi zilizoendelea kunyoosha kidole cha lawama na kutaja uharibifu wa mazingira, lakini haipaswi kuwa hivyo.
Uchumi wa nchi.
Tunahitaji. Kwa hiyo kutoka kwa upande huo, kwa utafiti kama huu hauwezi epukika, na kwa sisi kuendelea kukuza uchumi endelevu, kwa sasa hatuwezi kuepuka.
Do this.
Wiki iliyopita mahakama ya mashariki ya Eastern Cape ilitoa kibali cha kuendelea na uchunguzi wake. Walakini kwa wanaharakati wa mazingira na jamii za pwani, mapigano hayajaisha. Zuio lingine la dharura limewasilishwa na litasikizwa mahakamani wiki ijayo.
Naam, na moja kwa moja bila ya kuendelea kumega muda wa spoti, tunaelekea Dar es Salaam kwa Omari Mkambara.
Asante Karo, na moja kwa moja nianze na matokeo ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa jana, ikiwa ni michezo ya mwisho ya kumaliza hatua ya makundi kuelekea kwenye 16 bora. PSG alishinda goli 4-1 dhidi ya Club Brugge, wakati Manchester City akichapwa na RB Leipzig kwa magoli 2-1. Atletico Madrid wakachomoza na ushindi wa goli 3-1 mbele ya FC Porto, na hivyo Atletico de Madrid unafanikiwa kutinga kwenye hatua ya 16 bora. Liverpool wakawaondosha kwenye michuano hiyo AC Milan baada ya kuwachapa goli 2-1. Ajax wakashinda goli 4-2 mbele ya Sporting Lisbon, wakati mshambuliaji wa Ajax Sebastian Haller akifikisha goli 10 kwenye michuano hiyo. Licha ya kuwa wanaondoshwa kwenye michezo hii ya ligi ya mabingwa, Borussia Dortmund walishinda kwa magoli 5-0 mbele ya wahuni wa Kituruki klabu ya Besiktas. Real Madrid wakawachapa nyoka majani makubwa Inter Milan kwa goli 2 bila majibu, huku Shakhtar Donetsk wakienda sare ya goli 1-1 na Sheriff Tiraspol. Lakini leo kuna michezo mingine ya kuwania michuano ya kwenda hatua ya 16 bora. Mchezo muhimu kabisa ni ule kati ya Bayern Munich na FC Barcelona, ambako FC Barcelona watalazimika kushinda mechi hii ili kwenda hatua ya 16 bora, vinginevyo wanaweza kujikuta wanakosa kuendelea. Atalanta watacheza na Villarreal, wakati Manchester United watashuka dimbani kucheza na Young Boys. Zenit St Petersburg watakuwa na wakabili Chelsea, wakati Juventus ambao wamekwisha kufuzu kwenye hatua ya 16 bora watakuwa wanacheza na Malmo. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.